Kwa hiyo mimi niwape pole ndugu zangu. Mheshimiwa diwani anajua kama alivyozungumza mwenezi wangu, lile eneo halikuwa la kujenga, ni sehemu ya kupumulia mlima. Sasa unajua wakati fulani watendaji wa kwetu sisi ni wabishi, na ndio maana tunazungumza sisi kama Chadema kwamba serikali lazima iwajibike pale, ili watendaji hawa sasa wawe wasikivu, kwa sababu lile huo mlima unapumulia wapi ukijenga huku chini? Hakuna kwa kupumulia mlima. Kwa hiyo mimi nafikiri cha msingi nisiwapotezee muda sana. Katibu mwenezi wangu amezungumza maneno mengi sana kwamba serikali inafanya mambo mengi kweli, kama alivyozungumza mheshimiwa diwani. Huko kwingine wanafanya na Itezi wafanye basi. Hawa wanalipa kodi. Hawa ni wananchi, ni wazalendo, ni wapiga kura wetu, wako vizuri, hawana shida. Pale hawakuanguka kama mvua ya mawe. Na wakati huo wanalipa, Mheshimiwa Sambala, unajua wetu viwanja vile uliondoa watu walikuwa wanalipa hela kwenye karatasi. Si unajua?
Na wewe ulikuwa diwani.
Sio wakati mimi nilikuwa diwani. Mimi nilikuwa diwani juzi. Unaona, mimi nilikuwa diwani juzi.
Sawa sawa.
Na wale watu walipo pale wale, mimi niombe kabisa serikali, kwa sababu serikali wanasema ni wasikivu. Sasa kwa usikivu ule ule wafanye ile kazi. Hawa leo kipindi kama hiki, Mheshimiwa diwani, maisha haya tuonane huruma jamani, maisha ni magumu. Mwambia mtu anunue tofali 1000 unapataje chakula? Hamna. Serikali bwana, tuiombe ifanye hilo jukumu. Watu wenyewe sio wengi hawa. Vile vile walinunua, na kama walinunua hata mkurugenzi tu angekuwepo hapa angetoa maelezo kwamba mkurugenzi, mnaona sasa watu wako wamekwenda wamepima mpaka mlimani. Sasa kama wamepima mlimani, mkurugenzi ulifanya uzembe ukuchukua wataalamu wa miamba, sasa inatakiwa uwalipe. Si ndio maana yake? Aliyefanya kosa ndio alipe. Ndio utaratibu. Kwa sababu tunazozungumza wadau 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 is okay. Lakini serikali inasemaje kwenye ile issue ambayo sasa wao walihusika? Mhusika namba moja wa tatizo lile ni serikali. Na kama serikali wao walihusika, wao wanafanyaje kwanza? Na ndio wadau wafuate baadaye. Nafikiri nashukuru sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana, asanteni sana.
Amina.
Lakini hoja ya watu kujengewa nyumba, ndugu zangu, nataka niwaambie, sijawahi kuwadanganya watu, na hofu ya Mungu. Watu endeleeni kupambana na hali ile ile tulioanza nayo. Ikitokea serikali kuongeza mkono, iwakute nyie mmeanza kukimbia. Huo ndio utaratibu wa serikali. Mtu asiwadanganye leo, asiwadanganye lolote kwamba kama wale walivyofanyiwa. Ufafanuzi waliokuwepo siku ile, Dr. Tulia analeta salamu za rais, alileta kwamba kwa nini wale walijengewa nyumba. Wale watu walisema walijengewa nyumba kwa sababu wakati wanapata maafa yale, rais alikuwa nje. Alipoona watu wamekufa, aliaga marais wenzie pale, wakamchangia fungu lile, ndio wale watu wakajengewa nyumba. Sicho kilichofanyika Itezi, ndugu zangu. Msidanganywe na watu ambao hawajui kuongoza. Jiaminini kwamba mna serikali iko imara na iko makini sana. Kwa hiyo naomba wananchi, simameni katika hilo. Ukidanganywa kila leo na yumba yumba, utakosa kuwa na msimamo. Lakini mwisho, Mheshimiwa Diwani, kuna mtu aliuliza swali, viwanja vile vitambulike kwa majina. Sijaona sababu ya kutotambua majina leo, kuanzia tarehe 14 mpaka leo, wale watu ambao wanatakiwa wapewe viwanja wale 21. Mimi nifikiri leo ilikuwa ni siku sahihi kabisa. Kwa hapo kidogo mmeteleza. Tunaagizana wasiitwe hawa watu tena kama hamna majibu ya viwanja wanapewa lini, na viwanja viko majina ya watu 10, 21, yote yao yako hadharani. Niwaombe wananchi, yani tusio watu wa kuyumba ndugu zangu, tusimame kwenye msimamo. Serikali iko pamoja na nyinyi. Haijawahi tokea Itezi kuja viongozi kama walivyokuja sasa hivi hapa. Kwa hiyo ni serikali makini ambayo inacheza na nyinyi kwa vyovyote vile. Tusiingie kwenye siasa wananchi, tusimame kwenye janga lililotukuta. Kwenye siasa tuacheni wanasiasa. Kama unapiga kofi piga kimoyomoyo.
Ni wajibu wa serikali hawa watu walioathirika kama walivyoweza kuuziwa viwanja na serikali kupitia halmashauri waweze pia kujengewa nyumba kama sehemu zingine wanavyojengewa nyumba watu waliopata majanga kama hayo na wengine wanaohamishwa kwa utaratibu ambao serikali inauweka. Kwa sababu hiyo tunaamini kabisa hawa wote walioathirika walilipa pesa kwa sababu vile viwanja vimepimwa na serikali. Tunaamini kabisa kwamba lile eneo lote sio unsurveyed area, walipita wataalam pale wakaamini kabisa kwamba tukiwaweka watu hapa wataendelea kuishi salama bila shida yoyote. Lakini Wakati history ameongea balozi pale, history inaonyesha kwamba lile eneo ni eneo hatarishi kwa kuishi binadamu kwa sababu ya hiyo inayotokea hali ya kumong'onyoka mara kwa mara. Hii ni mara ya pili kwa taarifa ambazo tunazo. Ilishamong'onyoka, mchanga ukasogea mpaka kwenye shule hii hapa, lakini pia na mawe yalikuwepo hapa, watu wakasomba mchanga na mawe yakatumika kujengea shule hiyo, kama sikosei. Hivyo vitu viko hapo. Lakini tukisema tuongee kwa kuiomba serikali, tutakuwa tunawaonea wakazi wetu ambao walilipa pesa zao na kujenga nyumba. Wengine wamejenga nyumba za thamani kubwa sana pale. Leo ukimwambia atoe pesa aende akajenge pale au sehemu nyingine, hawezi tena. Na ukiangalia uchumi wetu jinsi ulivyo ni mgumu, hakuna panapogusika. Niitake serikali kupitia kikao hiki kwamba hawa wahanga, sio wahanga, waathirika wote waangaliwe kwa jicho la tatu, waangaliwe kwa jicho la tatu, wapate sehemu za kwenda kuishi maisha yao ya kudumu, uwezo wa kuweza kujenga. Kwa mfano kama yule mama alikuwa akijieleza, sidhani kama mtaji wake unafika milioni 1. Pengine alijengewa nyumba na mtoto wake, pengine alipewa msaada kutoka kwa ndugu yake. Na duniani sisi wa binadamu hatuishi miaka mingi. Unaweza ukapata msaada kutoka kwa mtu mmoja akafariki, ukawa hauna msaada mwingine. Pengine kama alijengewa au walijengewa na watu ambao waliwapa msaada na wamefariki hawapo, leo watapata wapi? Tuna wajibu wa kuiambia serikali kwamba ni wajibu wake kutoa viwanja na kutoa msaada wa kujenga nyumba katika sehemu ambazo imepoint kuwapeleka hawa watu. Katika hili, kupitia wewe diwani, niombe lifikishe sehemu husika, na bahati nzuri vyombo vya habari vipo, najua litafanyiwa kazi vilivyo, ili tusirudie tena kuja kusema kwamba kuna wahanga, kuna waathirika, kuna vitu ambavyo vinaendelea kutokea katika yale maeneo. Hata wale ambao wako jirani, ningesihi tu serikali kwamba iruhusu waondoke, iwaweke kwenye mfumo wa hawa watu wengine ambao wanakwenda kufidiwa, wapate fidia na wenyewe waondoke lile eneo, lisije likatokea kubwa zaidi ya hili, pia tukaanza kujirudia tena kupita humo humo ambamo tulipita mwanzo. Tutakuwa hatufikirii na hatuna wataalamu wa kuweza kuyatambua mambo kama hayo, wakati kila sekta ina wataalamu ambao wanafanya shughuli hizi.
Yaani hii issue ya viwanja hivi vya 2006 2007 kwenye huu mradi, Mheshimiwa Diwani, tukuombe, anza mpakani mwa Insalaga na Itezi mpaka mpakani mwa Insalaga na Isyesye. Kama hamuvifahamu, sisi tu wengine tutawaonyesha. Hata hawa wahanga wanacheleweshewa ni kwa sababu ya kukosa maamuzi ambayo ni maamuzi yale mazito. Kama tungelikuwa na maamuzi leo hii tungesema tuangalie pale viko 10, hawa kaeni hapa 10 anzeni kujenga. Pale viko 20 kaeni hapa anzeni kujenga. Full stop. Haiwezekani mtu anakaa na kiwanja. Sisi wengine mashamba, tulikuwa na mashamba. Mimi nilikuwa na shamba, nilisimama karibu eka 3.5, nilipata 552,000. Alafu leo mtu anakaa na kiwanja miaka 18. Hii tunaumia hata sisi pia. Kwa hiyo hili mheshimiwa, unakwenda kwenye baraza. Na kama halitafika kwenye baraza, sisi tuseme mbele ya wananchi kwenye kikao cha halmashauri kuu ya wilaya ambacho mimi naingia na wataalamu wote wa jiji wanakuwepo, nitaliwasha kama utakuwa hujaliwasha. Hawa watu wanyang'anywe hivi viwanja haraka kuwezekana. Tupange siku, kama ni siku 3, tuanzie pale mpakani, tuhesabu ni viwanja vingapi, tuje pale tuhesabu viwanja vingapi. Tukipata viwanja vingi, hata wakipewa hao wengine na wengine hawa ambao nyumba zao hazijaathirika wapewe kwenye maeneo ambayo yako wazi. Tunagombana na wananchi wanalima. Mheshimiwa, tunagombana na wananchi wanalima. Kosa si la hao wanaolima, kosa ni la mtu aliyekaa na uwanja miaka 18. Kwa hili mimi nakuomba ulipeleke rasmi kwenye baraza, na ikiwezekana kwenye kikao hicho tutakachokwenda kwenye full council, tualike viongozi wa chama, tuambatane na wao tuone unavyo na sisi tunakuamini. Hili utalipeleka, ukilipeleka na sisi tuko nyuma yako, tutakusaidia kwenye hili. Ndio waliofanya mradi, ndio waliofanya Itezi msitu ule uondoke. Ni baraza la Chadema halmashauri ya jiji. Sasa mkumbuki hilo, na mimi ndio nilikuwa katibu wenu na katibu mwenezi wa wilaya. Mnataka tuseme mpaka vingine vya ndani? Wakati mwingine tuwapigia miruzi kwa maasi na kwa maovu. Tutasema wakati ukifika. Na wengine tumejaliwa kusema na kumbukumbu, tunasema kwa data.
Kwa hiyo unapompigia miruzi mtu kwa kuanzisha maasi, majanga. Sisi tulikuwa tunapenda misitu ile miwili yote iwepo halmashauri ya jiji. Lakini huyu mwenyekiti wa wilaya huyu ndiye alikuwa kwenye baraza la madiwani jiji. Diwani wa hapa alikuwa ni Mayango, wenye viti wote kata ya Itezi walikuwa ni wa Chadema. Kwa hiyo vipi hapo? Tulia sindano ikuingie. Mbona mmeenda pembeni tena? Hizo kumbukumbu, manake mimi ndio nilikuwa mwenye katibu wao wa wilaya hapa. Na nilikuwa mwenezi wao, na nilifikiri wakati kila unapozidi kuja wanakuwa.